One hour. Oh, unajua mtu akiongea anaongea point yake, lakini maandamano yenye watu wanaenda maandamano, usiende maandamano, unaenda maandamano. Maandamano kuna mara tatu. Kuna mtu anaenda maandamano kwake hakuna unga, akirudi arudi na unga. Kuna mtu anaenda maandamano Gen Z wanaenda maandamano rika yao.
Songe nje.
Kuna mtu anaenda maandamano Ruto must go. Wewe uko wapi? Kwa hizo vitu tatu.
Makna gini matin.
Mko wapi? Mambo ni matatu yenye Ruto alisema.
Nitie ng'at moro ma kosechako go simu ka.
Kuna mtu anaenda maandamano kwake hakuna unga, akirudi arudi na unga. Kuna mtu anaenda maandamano, yeye ni Gen Z, rika yake iko maandamano. Na kuna mtu anaenda maandamano, Ruto must go. Wewe Jaluo Mluya, unaenda maandamano ya nini? Unaenda maandamano ya Kuna mtu anaenda maandamano, ukimuuliza unaenda maandamano kwa nini? Ati mimi ni Gen Z. So Mr. Speaker, wacha ukweli baki ni ukweli. Mimi nashangaa mtu anaongea mambo ya wasichana wenye wako Saudi Arabia. Nyinyi ni kumbavu sana.
Na ndio nakutumianga pesa.
Mimi naheshimu hawa wasichana 100%. Kwanza hawa wasichana ukiona msichana wote mwenye ako Qatar, ako nje ya Kenya, mtu wote mwenye ako nje ya Kenya, huyo mtu ni msomi.
Na si mnawatetea?
Huwezi toka hapa Nuru, ukiongea nilikuwa nimenyamaza. Ama nani Jezi, kuja salimia Nuru.
Huyu tunamsalimia kwa media huyu tunamgodha leo. Huyu lazima agodhwe leo.
Ukisikia mtu anapanua mdomo, mtu anapanua mdomo anaongea. Jiuliza unaongea nini? Huwezi toka nje ya Kenya kama unaongea tu Kiswahili peke yake, baki ujue Kizungu. Hata kuna kufa Kenya, hata Uganda huwezi enda. Ya mwisho nikimalizia time yangu inaisha. Watu wameenda kwa Raila Amolo Odinga, kwa baba. Mko na bahati, Raila hakukuwa. Ma Gen Z, Gen Z, mnafanya kazi mzuri, na kuna watu wenye katikati yenu, kuna watu wenye katikati yenu wafanye vitu zinafaa. Mtu anatoka anaenda maandamano, Ruto must go. Mtu anatoka anaenda kuiba. So pigeni mahesabu. Kuna watu wametoka hatuoni ma Gen Z, kumbe wanaenda kuiba. Ma Gen Z, angalieni hao, kuna watu katikati yenu. Na hii inatoa onyo kwa ma Gen Z leo. Ukiona mtu ako na 30 years na maandamano, toa mbio.
Asalimiwe huyo mtu at least hapo.
Wewe sio Gen Z. Ukiona mtu ako na 30 years ati pia yote ati mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z, muhizi, piga ngumi. Hiyo hapo au sio rika yake. Ati sasa mimi boss, niko katikati town. Ati mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z. Ni kitu ya aibu. Jana nimesikia president anasema ati ametupea mambo ni matatu. Ati ya mwisho kabisa ati tumsamee. Ati tumsamee. Tunakusamea, ulifanya nini mbaya? Aya, tumekubali. Utuambie nini ulifanya mbaya ndio tukusamee. Ata tukusamee. Tukusamee nini? Ulifanya nini? Mbona unajisuku? Unajisuku kwa nini? Ulifanya nini mbaya ndio tukusamee? Unajisuku kwa nini? Ati munisamee. Nani akusamee? Nani akusamee? Nani akusamee? Ucheni kutupima akili bwana. Ati watu wa Kenya munisamee. Ulifanya nini mbaya? Siku ya mwizi ni 40. Na saa hii venye Ruto anakuwa kwa kiti inarudi, inarudi. Itafika mpaka siku ya mwizi itakuwa mpaka 10. Ilikuwa 40. Saa hii siku ya mwizi ni 10 bob. Inakuja chini, chini, chini.
Ya mwisho ni ilikuwa dakika ngapi bana?
Ken, ongea haraka.
Ujue haraka. Wacha nikiongea 1 hour.
Omosh in wuo in.
Nikiongea 1 hour. Oh, huyu jamaa ana PK
Eugene Wamalwa.
Eugene Wamalwa ya. Hii chama yake ni PK ama DAP.
DAP.
Oh, uko na akili kidogo.
Wewe unanitusi na wewe mwenye ulisoma huko.
Uko na akili. Na mimi nimeshangaa bana. Hii Kenya sijui mnachoka watu ni wajinga. Ati saa hii Musalia Mudavadi bado ameongezwa cheo. Ati yeye ndiye saa hii anaangalia zile viti vya CS zote. Ruto amechukua zote akaongeza Musalia Mudavadi tena. Kenya. Kenya. Si muda huo ina pesa bwana. Bwana, mimi ningekuwa Mluo saa hii. Mluo mwenye kuna Nairobi, wewe ni mjinga. Enda nyumbani.
Fanya nini?
Mudavadi kuna pesa yote. Kama sasa amepewa CS zote, Ruto ameongeza cheo. Yeye ndio acting. CS zote. Plus marupurupu zote yeye anapata.
Hadi sitting allowances.
So bwana Musalia Mudavadi, uko na chance mzuri. Iba pesa hapo. Danganya Ruto, iba pesa. Saidia watu yenu. Saidia watu yenu. Imekuwaje bana? Wakenya si wajinga na nini? Wakenya si wajinga. So ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker, ya mwisho ni si ya mwisho bana. Wacha tu niongee Raila peke yake. Wenye walienda kwa baba, wenye wameenda kwa baba bana, wewe unajua Raila kweli wewe. Magoons. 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 Wenye wanaenda kwa baba, magoons. Bwana, cheza na kitu yote. Mdomo ya Raila ni mbaya. Mdomo ya baba ni mbaya.
Hawatamaliza mwezi.
Mdomo ya baba ni mbaya. Ati mumeangalia. Kukosa kazi ni kitu mbaya. Kukosa kazi. Ati umekosa tu kazi. Ati wacha tu mimi niende niharibu.
Raila laani hao maumbo wakufe wote.
Baba Raila Amolo Odinga, si walisema wewe ni mchawi?
Waroge.
Si walisema wewe ni mrogi?
Waroge.
Venye umeroga serikali ya UDA, roga Wakenya wote.
Aroga hao. Ah.
Roga.
Hata wewe uko ndani.
Raila Amolo Odinga, venye umefanya sahihi UDA, watu walipigia Ruto hawana amani, wanalia kila mara. Roga hao, roga hao. Wakenya sio wajinga, na mujaribu siku nyingine tena.
Bado bado moja.
Mko na bahati, mimi sikukuwa hapo.
Ah.
Ona venye nimevaa.
Ai, wewe mwenye najua.
Ona, unajua kuja tupigane nuru hapa.
Mwenye najua. Wewe.
Muoga wewe.
Challenge ya Omosh na Okanga tunaandaa.
Nilikimbia kwa haraka karibu uvunjike.